Nyosha mkono. Kuna kijana pale, wengine wote hawajawahi kupitia hofu. Yuko kijana pale alishapitia uzoefu wa kuwa na hofu. Ina adhabu. Yaani hata kama umekaa kwenye sofa unahisi kana kwamba umekalia sijui misumari, si ndivyo? Hauna utulivu, si ndivyo? Mwili una shake, mwili unatingishika, unaogopa, unaona kama ni saa moja unaona kama mwaka, si ndivyo? Uzoefu unakuwa mchungu. Ina adhabu, inakupa adhabu, hofu inakupa adhabu. Na mwenye hofu sasa anasema hivi, Yohana anatuambia, anazungumza maneno ya uzoefu wa maisha yake binafsi. Maana kajamaa haka tutakaangazia kidogo mahali ambapo kalikuwa na hofu. Tumegusia kwamba kalimkimbia nani? Yesu wakati wa kukamatwa kwake. Haka kajamaa. Lakini pia kalikuwa na hofu nyingine ya kwamba Yesu atakaposhika madaraka kama mfalme wa Israeli atakayewakomboa dhidi ya makucha ya Warumi. Kalijua kabisa kuna hatari Petro aliye kimbelembele atakuwa bila shaka atakuwa makamu wa rais. Si ndivyo? Atakuwa makamu wa rais, yani makamu wa mfalme. Alafu waziri mkuu atashika mtu fulani. Sasa cha kufanya wakaenda kwa mama yao, yeye na kaka yake anaitwa James, Yakobo. Wakamwambia twende ukatuombee nafasi kwa bwana mkubwa, ili siku atakapokuwa kwenye kiti cha enzi atukumbuke. Mmoja akae mkono wa kushoto, mwingine akae mkono wa nini? Nini kilichowafanya afanye hicho? Hofu, si ndivyo? Sasa huu ulaji msipochangamka hapa, hii chelewa chelewa mwana utamkuta mwana sio wako. Hofu hiyo. Alikuwa na hofu haka jamaa, lakini hofu chimbuko lake ni nini? Mbegu ya hofu ni nini? Mbegu ya hofu ni ubinafsi. Mbegu ya hofu ni nini? Binafsi. Ubinafsi tu ndio unaofanya watu wawe na hofu. Ukimaliza ubinafsi, yaani umimi, ukifa katika maisha yetu, hakuna jambo la kuhofia duniani. Hakuna hata kifo chenye hakitishi. Kifo sio tishio. Hofu tu ikiisha, na hofu tu manake ukiua ule mzizi unaoitwa ubinafsi, basi jambo lolote litakalokuja mbele yako utabariki. Kama Stefano anapondwa mawe anasema, Baba uwasamehe maana wajui walitendalo. Kina Jerome, kina John Huss walienda katika ndimi za moto wakitishwa ya kwamba tutawachoma moto, acheni misimamo yenu. Jerome anamwambia yule aliyeandaliwa kwa ajili ya kuwasha moto, washa moto mbele yangu, kama ningekuwa naogopa nisingekuwa mahali yaani kuja kwangu hapa niko tayari kuteketea ndani ya ndimi za moto. Simwachi Yesu hata kwa nini, simwachi nani? Unadhani hiyo ni nguvu gani? Ni nguvu ya kula tu ugali na sukuma wiki? Binafsi ulikuwa umeshauawa, umeshazikwa siku nyingi. Jerome alikuwa ameshazika siku nyingi kitu kinachoitwa nini? Ubinafsi, na hivyo akamaliza kitu kinachoitwa nini? Hofu. Akakabiliana na kifo pasipokuwa na nini? Na hofu. Anasema na mwenye hofu, na mwenye hofu. Yohana anatuambia sasa, hapa ni baada ya msalaba. Kabla ya msalaba ni Yohana mwingine, baada ya msalaba ni Yohana, yaani ni yule yule lakini amebadilishwa. Petro yule yule aliyemkimbia Yesu kabla ya msalaba sio yule aliyezungumza kwa ujasiri siku ya Pentekoste na mbele ya wafalme na watawala. Nini kilikuwa kimekufa kwa Petro? Ubinafsi. Ubinafsi ulifanya nini? Ulikufa na mazishi yake yakafanyika. Kwa hiyo akawa jasiri, wala hakuogopa jambo lolote. Anasema hofu na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Yaani ukijikuta una kahofu kokote kokote kale, jitathmini. Yaani hiyo ndio kipima imani yako. Maana kinyume cha hofu ni imani, si ndivyo? Ukiwa na hofu, jua ya kwamba kuna shida ndani yako wewe mwenyewe. Mwambie Yesu akusaidie uiondoe hiyo shida. Una ubinafsi, unahofia kutoa zaka na sadaka, kurudisha mapato, madai ya Mungu katika mali yako kwa ukamilifu. Ile hofu ni ubinafsi. Ukitoa kwa ukamilifu na uaminifu, hofu itatupwa wapi?
Itatupa nje, alafu ulichokuwa unakihofia kwa kweli shetani huwa anatudanganya tu. Kitu unachokihofia kwa kweli hakipo, hakipo kabisa. Maana sijawahi kukutana na mtu yeyote mwaminifu katika matoleo ya zaka na sadaka ambaye amepungukiwa. Hata mgapi? Eti anajuta, mimi jamani, nimekuja hapa mbele ya kanisa kwenye mimbari hii kutoa ushuhuda kwa kweli, kwa kujitoa kwangu kwa ukamilifu kwa Bwana kwa miaka 5 iliyopita, kwa kutoa zaka na sadaka kwa uaminifu, nimepungukiwa vya kutosha, ninapata taabu, maisha yangu nimerudi nyuma. Mshawahi kupata shuhuda kama hizi? Kila mmoja anazungumza makuu ya nani? Makuu ya Mungu. Hofu. Hofu ni adui mkubwa sana wa imani, adui mkubwa sana. Washiriki wengi wa kanisa tuko katika eneo hili la hofu, ubinafsi. Tunaogopa, tunaogopa. Na jioni ya leo Bwana imempendeza atupatie somo litusaidie katika maisha yetu. Ukiwa na hofu yoyote, kuna kina dada, kina vijana wanaogopa hata kutembea usiku, kutoka nje usiku, wanabaki tu ndani, wanaogopa kutoka wapi? Nje. Hata kama kuna shida ya muhimu ya kutoka nje hatoki. Sababu ni nini? Hofu. Hofu. Wanaogopa. Wengine wana vyoo vya nje, anaona tu ngoja niweke humu, kama nikukojoa niweke kopo tu humu nitakojoa, nisiende nje, maana huko nje yanaweza kanifika yoyote anayeweza kunifika. Hofu. Ukikamilika katika pendo, hofu itatupwa wapi? Itatupwa nje. Basi ninataka niunganishe somo langu na somo hili ambalo linaangazia hofu pia, la mwandishi mmoja aliwahi kuwa mkurugenzi wa huduma kwa General Conference miaka ya 90 kurudi nyuma 80 huku. Anaitwa George Norris. Ameelezea hili somo kwa upana sana, na mimi nimependa nishare na nyie hili somo litusaidie tusiwe na uoga katika maisha yetu ya Ukristo. Tukimaliza ubinafsi, tukiua ubinafsi katika maisha yetu, maisha yetu yatabadilika. Mambo yatafanyika kwa ukubwa hapa Mwandoya. Kila mshiriki wa kanisa akimaliza ubinafsi, akiua mdudu au mnyama huyu anaitwa ubinafsi, basi mambo makubwa tutategemea kuyaona katika mji huu wa Mwandoya. Mwandoya utabadilika, mambo makubwa yatafanyika maeneo haya, kwa sababu tu tutakuwa tumeachana na nini? Na hofu. Hofu. Somo linasema don't be afraid, usiogope. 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 Anaeleza, itasoma kama ilivyo hapo, nitatafsiri ipo kwa lugha ya mkoloni. Anaeleza hivi: often we are defeated not by actual experiences but by fear of things we think might happen. Mara nyingi tunashindwa kwa kuogopa vitu ambavyo tunashindwa, sio kwa vitu ambavyo ni halisia. Yaani unaweza kuogopa jambo fulani lakini halina uhalisi wowote. Kauoga tu. Hapo kuna nini wakati wa giza unaogopa? Hapo bila shaka atakuwepo fisi. Kumbe kuna kisiki cha nini? Cha mti. Unashindwa kuendelea na safari, unaogopa. Kesho yake kukipambazuka unaangalia, kumbe ni kisiki, sio nani? Sio fisi, sio kitu halisi. Mara nyingi tu ni vitu ambavyo sio halisi vinavyotufanya tuogope. But by fear of things we think might happen, lakini ni kwa kuhisi tu ya kwamba kuna jambo fulani baya linaweza likatufika, ndio maana tunaogopa. We wear ourselves crossing bridges that we never reach. Tunajichosha wenyewe kwa kuvuka madaraja ambayo hatuwezi kuyafikia kwa sababu ya uoga. By bearing burdens that no one ever asks us to carry. Kwa kubeba mizigo ambayo hakuna mtu aliyetuagiza tuibebe. And by attempting to solve problems that never materialize.
Anasema na wakati mwingine tunabeba mizigo ambayo haina faida yoyote. Fear robs millions of people of contentment, health and happiness. Anasema hivi, woga unawanyang'anya mamilioni. Neno lililotumika hapo ni kuwaibia, kuwarobu. Kurobu yani ni kukaba na kukuibia. Yaani woga unawanyang'anya mamilioni au unawaibia mamilioni hali ya kujitosheleza, contentment, kuridhika. Yaani mtu mwenye woga hajaridhika. Yes, unapoogopa, watu wengi walikufa kipindi cha corona kwa sababu ya nini? Kinga za mwili zikafanyaje? Zikashuka. Anapokutana na corona yenyewe inakuja kufagia tu. Maana hofu inapunguza kinga ya nini? Unaona? Afya inakuwa mgogoro kwa sababu ya hofu. Anasema nini hapa? And happiness, na hata furaha inatoweka kwa sababu ya hofu. People fear cancer. Baadhi ya mambo ambayo watu wanayaogopa, watu tunayaogopa, tunaogopa kansa. Nina kansa basi kwisha habari yake. Yaani tunadhani ndio mwisho wa nini? Wa yote, mwisho wa maisha. Heart disease, watu wanaogopa magonjwa ya moyo. Nina ugonjwa wa moyo, kwa heri mwalimu. Insanity, uenda wazimu. Watu wanaogopa uenda wazimu. AIDS, ugonjwa wa ukimwi unaogopesha. Ni kweli tunapaswa tuuogope, ili tusijiingize katika kuutafuta. Failure, lakini uoga ule sio uoga ule unaozungumzwa zaidi. Baadhi ya mambo tena ameorodhesha ambayo yanapelekea watu tu kuwa na uoga. Failure, tunaogopa kushindwa. Unakuta mtu fulani hata hawezi kuthubutu kuwa mjasiriamali, maana anajua nikiingiza mtaji huu kwenye biashara kuna uwezekano nisitoke na faida yoyote, au nikala nini? Nikala mtaji nikapata hasara. Kwa hiyo nakuta amekunja mikono, azungushi wenzake wanathubutu. Ndio maana anaitwa wajasiria. Ni jasiri hawa, wamethubutu, wanafanya kitu kwa ajili ya kuhakikisha wanainua uchumi wao, hawaogopi, wana riski. Kila jambo duniani ni kufanya nini? Kuriski. Kuriski ni kufanyaje Kiswahili? Kujihatarisha, si ndivyo? Unathubutu kujihatarisha, kukabiliana na changamoto. Ndio hivyo. Tuna watu wanaogopa kufeli. Financial disaster. Watu wanaogopa majanga ya kifedha, kushuka kwa uchumi. Hata wakati nasoma historia ya vita ya kwanza ya dunia hapa, baada ya kuisha kukawepo na kitu kinaitwa the Great Depression, yaani anguko kubwa la nini? La uchumi duniani. Watu wengi walijiua. Kuna mmiliki wa kampuni moja ya magari Marekani alijiua, alijinyonga. Mwingine Uingereza, kampuni fulani ya magari akajinyonga kwa sababu uchumi umefanya nini? Lakini kimsingi huyu mtu asingejinyonga, asingekuwa maskini kama maskini wa siku zote, si ndivyo? Angebaki katika ile, hawataki kushuka kiuchumi watu. Yaani anaogopa nikishuka tu hapa nitakuwaje? Wakaamua kujiondoa uhai duniani, wakaondoka. Sababu ni nini? Ni uoga. Uoga. Uoga ni kitu kibaya sana. Haya. Sisi hao sawa. Unaweza kuogopa kidogo lakini sio sawa. Yaani wewe wanapokuja nyumbani kwako wewe kuna kahofu fulani lazima kaje, si ndivyo? Lakini inuka, kabiliana nao. Angalau hao unaweza kuogopa kuliko mchawi. Usimuogope mchawi, at least ogopa mwizi. Lakini uoga wako sio uoga unaozungumza na Yohana. Usio uoga unaozungumza na nani? Na Yohana. Watu wanaogopa vita, mambo ambayo amewaelezesha hapa, vitu tunavyoviogopa. Vita ni kweli, vita sio mchezo, inaogopesha. Kuna dark, giza. Wakati wa giza si ndipo tunaogopa sana, hasa watoto wa kike, si ndivyo? Tunaogopa, utakuta mtoto wa kike analandalanda mtaani wakati wa usiku wa manane, haipo.
Wanaogopa mambo mengi yanaweza kufika mabaya, si ndivyo? Uoga. Kuna the sight of blood, muonekano wa damu. Muonekano wa damu pia ni unasababisha uoga, si ndivyo? Hata mimi binafsi mwili wangu nikiona mtu ameumia, damu inatoka, mwili wangu unasisimka wote. Kuonesha tu ya kwamba kwa kweli hili jambo sio la kawaida, si ndivyo? Haya, death, kifo pia kinaogopesha, lakini tunaona kina Jerome walikuwa wakiogopi, si ndivyo? Kwa habari ya kifo, Jerome si alikuwa akiogopi? Waliosoma habari za Jerome, John Huss, hawaogopi. Petro mwenyewe baada ya msalaba, baada ya kumaliza kazi, wakati walipomkamata wakasema tunakusulubisha kama Bwana wako, si ndivyo? Petro aliwaambia jamani, niacheni. Akaanza kulia. Hakulia, akawaambia jamani, hiyo ni heshima ya juu sana, msinisulubishe kama Bwana wangu, badala yake mimi naomba kichwa kiwe wapi? Miguu iwe hapo. Yani hawaambii jamani, niacheni, nimesalimu amri, ni yani niko tayari kufa kabisa kwa ajili ya huyu Yesu. Lakini staili ya kifo isifanane na nani? Kuna kitu cha kujifunza. Huyu jamaa aliyekimbia huyu, lakini leo amebadilika kiasi hiki, hataki kumwaibisha Yesu katika kitisho cha kifo. Usione vyalea vimefanyaje? Hakuna hapo, sio nguvu ya soda hiyo, sio nguvu ya kula ugali ya sukuma wiki hapo. Vimeundwa, meli inaelea kwa sababu imefanya nini? Kisindano chako kikitupa ndani ya maji kinafanya nini? Sasa Petro alikuwa kama meli iliyoundwa na au kina Jerome. Tunapaswa tuue kitu kinachoitwa nini? Ubinafsi, ili tuwe majasiri, maana Mungu hajatupa roho ya uoga. Haya, anasema listi ya vitu tunavyoweza kuviogopa inaweza kuendelea mbele bila kufika mwisho. Ni nyingi, mambo mengi tunaogopa duniani. Umri umeenda, binti miaka 30 anaanza kufikiria hata mtu tu anayenisemesha kwa habari ya kunioa hayupo hapa. Dawa sasa niingie chocho, niingie njia za nini, za panya. Anaogopa, umri umesonga. Sasa mimi mwishowe soko litafanya nini? Kuna watu hapa wanataka tu niingie shortcut wawe na mimi. Anaacha uaminifu wake kwa Yesu, subira yake inakuwa imefanyaje? Imeharibika, imekwisha. Anaingia anajisalimisha kwa shetani kwa ajili tu ya kupata ndoa, hata kama ni haramu. Umeona hiyo shida? Uoga, uoga huu. Muda unaposonga niende kwa speed kidogo nimalizie. Fear is perhaps the greatest factor that the devil employs to keep Christians from speaking to others about their faith in Christ. Anasema uoga inawezekana kabisa ndio factor, yaani kitu ambacho pekee shetani anakitumia kutufanya sisi wa Kristo kuogopa kuambia watu wengine habari za tumaini tulilonao, kwa kuogopa ya kwamba wanaweza wakatuchukuliaje. Tunaogopa. We are afraid of how they will respond. Tunaogopa kumapproach mtu wa dini wa dhehebu lingine kabisa, si la Ukristo. Tunafanya tu uinjilisti kwa Wakristo wenzetu, maana tunatumia Biblia ngapi? Lakini tunawaogopa wale wa mamdogo, wale watu wale wa mamdogo. Sasa atasema nini nikimwambia habari hizi? Ataitikiaje? Urafiki wetu, jirani wetu utakuwaje? Tutaishije? Tunaogopa. Sababu ya nini? Uoga tu. Uoga. Kumbe mtu mwingine ukimwambia ataitikia, hata unavyoogopa ataitikia. Huo mwitikio hautakuwepo hata. Someone has said, mtu mmoja aliwahi kusema fear is faith in Satan, ya kwamba uoga ni imani kwa shetani. Uoga ni imani kwa nani? Mtu mmoja aliwahi kusema uoga ni imani kwa nani? Yaani kwa lugha nyingine, ukitaka uwe baba wa imani kama alivyo Ibrahimu kwenye Ukristo na kwenye dini ya Mungu, uwe na uoga. Ukiwa na uoga wewe unakuwa baba wa imani katika ulimwengu wa shetani. Yaani unakuwa umeenda mlima Moria kutoa sadaka kwa nani? Kwa shetani. Unakuwa baba wa nini? Wa imani. Uoga. We may be sure that fear does not come from God.
Because the Bible tells us that God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. Hiyo ni Timotheo wa pili 1:7. Hebu tuisome kwa Kiswahili. Tunaweza kuwa na uhakika ya kwamba uoga haujatokana na Mungu, bali umetokana na shetani kabisa. Maana Biblia inatuambia wazi Mungu hajatupatia moyo wa nini? Wa uoga, bali ametupatia moyo wa ujasiri. Soma nami katika kitabu cha Timotheo wa pili 1:7 tuone hapo inasemaje kwa Kiswahili. Tumekwisha fika, msomaji. Soma.
Neno la Bwana linasema
Linasemaje?
hayo,
Timotheo wa pili 1:7. Ndiyo.
maana Mungu hakutupa roho ya uoga,
Maana Mungu hakutupa roho ya nini?
bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa nini? Hatujapewa roho ya uoga. Ukiona una roho ya uoga, jua tu mambo yako hayako sawa na Yesu. Huo ndio ukweli wa mambo. Hicho ndio kipima joto. Hicho ndicho kipimo, yaani malaria ya kiroho hiyo. Unaenda kwa daktari kupima malaria inakutwa iko hiyo. Hicho ndicho kipimo. Anasema, anaendelea kumalizia, because of fear Aaron makes a golden calf. Ni kwa sababu ya uoga tu Haruni alitengeneza ndama wa dhahabu, si ndivyo? Kwani nini kilichomfanya atengeneze ndama wa dhahabu? Baada ya ndogo wake Musa alipochelewa kule mlimani, si walimfuata? Wakamfuata wale wazee, nadhani kina Kora, kina Dathani na wengine wote wakaungana, taifa zima wamekaa pale, wamepiga kambi muda mrefu, siku 40. Huyu jamaa anakula nini huyu? Ashakufa siku nyingi huyu. Wewe Haruni, tutengenezee miungu. Sisi hatujui lililompata Musa huko, muda mrefu sana tumemsubiri. Tutengenezee miungu ambayo ndiyo itakuwa miungu yetu Israeli, yani iliyotutoa nchi ya nini? Ya Misri, tuiabudu. Maana sasa hatuwezi kujua Musa kiongozi wetu limempata nini huko. Badala ya kuanza kujitetea angalau aseme jamani, vumilieni, mambo ya Mungu yako hivi. Yeye akasema hapa nikibisha tu majamaa yalivyojipanga nitapondwa mawe mpaka nifanye nini? Akasema leteni heleni zenu. Yale mabangili yaleteni yote. Akayeyusha, akatengeneza ndama wa nini? Watu wakacheza, wakarukaruka, wakaiabudu miungu mingine. Matokeo yake Musa anashuka kutoka mlimani akiwa na mbao mbili za mawe. Anafika pale, anasikia kelele, anaangalia ni ndama wa shaba wa dhahabu anaabudiwa. Nani aliyemtengeneza? Ndo kaka yake. Sababu uoga, si ndivyo? Mbao za mawe zikafanya nini? Zikatupwa chini na Musa, zikavunjika, ikabidi atengeneze zingine, apande tena mlimani, Mungu akaandike upya kwa chanda chake, si ndivyo? Uoga. Haruni akaogopa, akaona pondo mawe tena mimi hapo we, ngoja niwape wanachokitaka. Jonah started out for Tarshish. Hata Yona, kwani nini kilichomfanya aogope kwenda Ninawi? Si ni woga? Woga, anayeogopa yale majamaa yalikuwa amekithiri katika dhambi. Huenda angefika pale akamfanya kitoweo. Kaogopa. We, niende kwa ndume hizo zimeshindikana. Alafu kwanza ni taifa hasimu lilikuwa linawasumbua Israeli. Tena walikuwa wanaliombea mabaya. Maana Ninawi ilikuwa ni mji mkuu wa Ashuru, taifa korofi Ashuru. Waashuru walikuwa wanaombea mabaya tu na Israeli. Sasa leo nikahubiri habari njema ya wakigairi sinamfahamu na Mungu. Yona anamfahamu Mungu. Akigairi Mungu ayatendee mema ya majamaa, tutakuwa tunasumbuka siku zote. Akaogopa ubinafsi huo, si ndivyo? Ubinafsi, kutojua tabia ya Mungu ya kwamba anawapenda waovu na wema, na sisi tunapaswa tuwe na roho kama ya nani? Ya Mungu. Haya, niende kwa spidi kidogo, bado kama dakika 10 hapo. Israel spent 40 years in the wilderness. Hata Israeli kutumia miaka 40 jangwani ilikuwa ni sababu ya nini? Uoga. Miaka 40.
Wale watalii walioenda wa Tanzania walioenda Misri kwa ajili ya kutalii maeneo ya kihistoria ya Misri, wakaanzia kwenye mapiramidi yale, baadaye wakaenda Misri, wakaenda Israeli, maeneo ya kihistoria ya Yesu, mto Yordani, bustani ya Gethsemane na wapi pote walipopita huko Golgotha na kadhalika. Walitembea kutoka Misri Cairo pale kwa gari, kwa basi Marco Polo, kwa masaa mawili tu kama na nusu wakafika tayari nchi ya ahadi. Ile jangwa wakalivuka kwa Marco Polo kwa masaa mangapi? Mawili tu na point, wakawa wameshafika. Lakini ndume hizi zinatembea siku ngapi? Miaka mingapi? Shida ni nini? Woga uliosababishwa na ubinafsi. Hawataki kukubaliana na njia za Bwana. Ubinafsi, wanaogopa mambo yatakayowapata, wanaogopa mambo mengi. Woga, miaka 40. Haya, Peter denied his Lord. Haya, uoga ndio uliomfanya Petro amsaliti, sio msaliti, amkane Yesu mara ngapi? Hey, uoga tu. We, mimi simjui. Akahama akaenda upande mwingine, kakamkuta kengine tena. Mbona hata tembea yako Petro kama ya Yesu vile. Mimi simjui, na viapo vikatolewa, si ndivyo? Ile safari ya tatu na viapo. Woga. Lakini baada ya msalaba tunamuona huyo huyo anasimama anawaambia wale wale wakuu wa makuhani, ninyi ndio mliomsulubisha nani? Ujasiri umetoka hapo. Sione vyaelea vimekwisha undwa. Haya, tunapoenda kumalizia nasema Pilate passed sentence on the innocent Son of God, and all the disciples forsook Jesus and they fled. No wonder Jesus said, fear not. Anasema nini hapa? Hata Pilato, Injili ya Luka inaeleza vizuri. Hata Pilato alimuuza Yesu kwa hao waliokuwa wanataka uhai wake kwa sababu ya kufanya nini? Kuogopa, kuogopa. Pilato alikuwa Mwisraeli, mnamfahamu, alikuwa gavana wa Roma, si ndivyo? Anayetawala jimbo la Yudea ambayo ni Israeli, taifa zima lilikuwa ni jimbo katika himaya ya Warumi, kama ambavyo mataifa mengine Misri yalikuwa majimbo tu hayo, na mataifa mengine mengi yalikuwa majimbo. Sasa wakasema hivi wale wasee, kama unasoma vizuri vitabu vya Injili, walimwambia wewe usipotupatia mtu tumsulubishe kwa kibali chako, wewe sio rafiki yako Kaisari. Si mlishawahi kusoma hiyo kauli? Sio rafiki yake Kaisari, ndio alikuwa emperor anayetawala dunia nzima kwa kipindi kile, na ameweka magavana katika kila jimbo. Sasa jimbo la Yudea lilikuwa na Pilato. Pilato akaona ugali huu naenda kuukosa. Ugali wao ni mkate kule, mkate huu naenda kufanya nini hapa? Dawa, hata kama sioni hatia kwa damu hii, acha tu nivunje kalamu niseme ya kwamba mimi hayanihusu, hatia hii iwe juu. Akanawa, anajidanganya tu, ka ugali tu hapo, anaogopa ka ugali tu, kuondolewa madarakani, kutumbuliwa, anaogopa kutumbuliwa. Lakini kumbuka, Biblia inaeleza kwamba usiku ule mke wake alikuwa ameteswa usiku kucha, anaambiwa usiwe na neno baya dhidi ya nani? Ya mtu huyu. Mke wako ameoteshwa ndoto na amekuambia, na wewe unayo mamlaka ya kufanya chochote kumuokoa huyo. Alikuwa nayo, angeamua tu kujisalimisha. Leo tungekuwa tunasoma historia ya Pilato vinginevyo kabisa, si ndivyo? Leo tungekuwa tunazungumzia Pilato ambaye ni mshindi, alimchagua Yesu badala ya maslahi ya dunia ya muda wa kitambo, si ndivyo? Lakini matokeo yake hata hapo baada ya kumuuza Yesu kwa hao watu, ukisoma Biblia yako hakuna mahali pengine anapotajwa, si ndivyo? Aliishia hapo. Historia inaeleza hakukaa hata madarakani muda wote, baadaye aliondolewa. Alichokuwa anakiogopa, akiogopata mtu mwovu ndicho kitakachofanya nini? Hamsomi Biblia. Ndicho kinachompata, hicho hicho ndio kilimpata alichokuwa anakiogopa. Haya, niende haraka nimalizie. Mada ni nini? Usiogope, usiogope. Wanafunzi wote wa Yesu walimwacha Yesu na kukimbia kwa sababu ya uoga. Ndio maana no wonder Jesus said fear not. Ndio maana Yesu alituambia, anasema mara nyingi sana usiogope, si ndivyo? Usiogope, mimi ni wa mwanzo hata Usiogope. Katika bahari ile ya Galilaya wanafunzi wanatapatapa, wanahisi ya kwamba huyo anayekuja labda ni mzimu. Akasema msiogope, ni mimi. Anakemea kitu kinachoitwa nini? Uoga. Na hapa tumeketi mnaniangalia, kuna watu wanauoga. Katika kambi hili mwambie Yesu leo, katika kambi hili la mwaka huu, Bwana naomba niondolee uoga wowote ule, uoga katika jambo lolote lile. Maagizo yako nayo poniambia songa mbele, nitasonga mbele. Toa zaka na sadaka kwa uaminifu nitatoa. Subiria mwanangu, kutapambazuka tu, nisiogope kukatisha mwendo eti naona safari inazidi kusonga. Mwambie Yesu aondoe roho ya uoga, akuondolee roho ya ubinafsi ambayo ni mzizi wa uoga wenyewe. Namalizia, anasema hivi, if you have fears that weakens your witness and rob you of joy, identify those fears and surrender them one by one to the Lord. Anasema hivi, kama una uoga unaokudhaifisha na kukunyang'anya ujasiri hata wa kushuhudia kwa watu wengine habari ya imani yako ulionayo, kusanya, weka orodha ya mambo unayoogopa yote, alafu yasalimishe kwa Yesu miguuni pake. Mwambie Bwana, hii ni dalili ya ubinafsi nilionao, huwa ubinafsi ndani yangu, ili niwe na ujasiri. Believe that he has power to cast them out and to keep them forever out of your life. Amini ya kwamba anao uwezo huyu Yesu wa kuviondoa kabisa vyote vinavyokusababishia uoga na kuviweka mbali kabisa na maisha yako. Napoenda kumalizia, anasema once the servant of Elisha trembled because the king of Syria with horses and chariots and a great army came by night and surrounded the city. Second Kings 6:14. Anasema nini hapa? Wakati fulani mtumishi wa Elisha, mnakifahamu kile kisa, si ndivyo? Mtumishi wa Elisha alfajiri na mapema ameamka, huenda alikuwa na choo cha nje, anaenda kujisaidia. Amebanwa na mkojo asubuhi hapo. Anaenda kujisaidia, anatoka ndani, anamwasha bwana wake Elisha ndani. Anatoka nje tu, jamaa anakutana na jeshi lililozunguka, jeshi la Washami lililozunguka nyumba yao yote. Maana wamekuja kumchukua nani? Elisha. Mnakifahamu kile kisa. Maana chochote anachopanga mfalme wa Shamu, hata akiwa chumbani mwake, habari zilikuwa zinamfikia mfalme wa Israeli, si ndivyo? Wakasema jamani, kuna msaliti miongoni mwetu. Mfalme wa Shamu akaanza loko, kuna mtu anatufanyaje? Anatusaliti, waga anapeleka hizi habari. Sema hamna, jamaa mmoja anafahamu hizo habari. Kuna jamaa anaitwa Elisha huko Shamu. Huyo hata kama unaongea mambo yako na mke wako chumbani anaelewa. Huwa anahudhuria hadi chumbani, masikio yako humu, anakusikiliza unavyosema, alafu anampasha habari mfalme wa nini? Israeli. Unapotaka kushambulia upande huu unakuta tayari mazingira yameandaliwa kwa ajili ya kuepuka shambulizi. Oh, sasa katuma jeshi kubwa, mnakifahamu kile kisa. Kufika pale wakazunguka nyumba ya nani? Elisha alikuwa anafahamu tayari jeshi liko nje. Kajamaa kanatoka kwenda kukojoa na hisi atakuwa Gehazi bila shaka, si ndivyo? Anakutana na hilo jeshi, anarudi anasema ole wetu Bwana wangu, maana kuna jeshi kubwa la Washami huko nje. Uoga kanatetemeka na mikojo imegoma kutoka. Aha. Anasemaje? The prophet reassured him with a message that is true for every generation. Anasema nabii anampatia ujasiri ya kwamba ambao ujasiri huo ambao ni ujasiri ambao unapaswa uwe nao au wewe wa kizazi hiki pia. Maana kwa kila nini kizazi ujasiri huu tunapaswa tuutoe hapo kwa kila nini, tuutumie kwa kila nini kizazi. Ndicho alichosema hapo. Do not fear, akamwambia usiogope, for those who are with us are more than those who are with them. Lile fungu la 16, usiogope kwa kuwa walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Baadaye akaomba ombi, Bwana hebu mfumbue macho ya ajionee jeshi tulilonalo la kutisha. Akafumbuliwa macho kwa jamaa, akaona jeshi la magari ya moto ya malaika wamezunguka, mlima wote umejaa. Sasa kapima kweli haka kajeshi compare na hilo jeshi lililotumwa kutoka mbinguni.
Lipi jeshi gani ni kubwa zaidi ya lingine? Akaona la Washami haliwezi kitu. Na zaidi ya yote wakapigwa nini? Wakapigwa nini? Hatusomi Biblia, wakapigwa upofu. Baadaye wanafika wanapapasa pale, wanauliza, mnakifahamu kile kisa? Tumekuja kumtafuta Elisha. Elisha anatoka anasema, mmekuja kumtafuta Elisha, twendeni niwapeleke kwa Elisha. Akawapeleka kwa mfalme wa Israeli. Mnakifahamu kile kisa? Kufika kule mfalme wa Israeli anatetemeka. Anajiuliza, Elisha leo anaongoza jeshi lote tena la Washami maadui zetu. Imekuwaje? Wewe bwana wangu niwafanye nini? Niwapige? Anauliza, utawapigaje watu wako mikononi mwako? Wape chakula wale washibe waende zao. Mnakifahamu kile kisa? Baada ya kula wakashiba wakaenda zao, walienda kimoja kwa muda mrefu sana, si ndivyo? Wakasema hauko sasa tumekutana na mambo yasiyo ya kawaida. Hata macho yetu yamepofushwa, tukaongozwa kama vipofu. Mungu wa Israeli ni Mungu kubwa, tusiogope jamani. Wale mliokuja katika kambi la mwaka huu, somo mojawapo mliojifunza ni hili la kutokufanya nini? Maisha ya Ukristo yatapata ufanisi tusipokuwa na nini? Uhofu, woga, uwa ubinafsi, mbolea yenye rutuba ya uoga. Iondoe katika maisha yako, na Bwana atakubariki. Bwana atakupigania, hautapungukiwa jambo lolote katika hali yoyote ile. Mungu akubariki na Mungu atubariki sote. Ni hotuba, ni mafundisho. Kuna mtu ana kitu cha kuongezea tunapoenda kufunga? Muda wetu nimekula dakika 2. Kama kuna mtu anataka kusema jambo hapa litakalotusaidia sisi sote, azungumze, tufunge kwa ombi. Kuna yeyote? Hii ni hotuba. Ikikosa mchangiaji ni nini? Basi Mungu atubariki kupitia neno lake kwa jina la Yesu, amina. Tusimame tuombe. Mtakatifu, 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 mfalme wa amani, asante kwa somo zuri ambalo umetupatia jioni ya leo, somo makini linalotusaidia tuwe na Ukristo wa kweli. Unatamani watu wako duniani wasio waoga. Umetupa roho ya ujasiri, lakini shetani anatupandikizia uoga ambao ni imani. Mtu mwenye uoga ni imani kwa shetani. Sasa Bwana, tunaomba roho ya imani iliyokwisha uwa ubinafsi. Tusaidie tuue ubinafsi ambayo ni mbolea na rutuba nzuri kwa ajili ya uoga. Kama matokeo ya kutupatia hiyo roho, ukatusaidie tuwe majasiri katika kila jambo unalotuambia. Ukituambia tusonge mbele upande wa kaskazini, twende bila kuuliza swali. Upande wa kusini twende bila kuuliza swali. Magharibi na kaskazini, popote utakapotuagiza kwenda, tusiogope, tuwe kama Ibrahimu. Tusiogope, tuwe kama Yusufu. Tusiogope, tuwe kama Esta alienda kinyume na taratibu mbele ya mfalme. Hao wote walionyesha roho ya ujasiri. Roho hiyo tunahitaji Bwana, hata utakaoshinda dhambi na kuingia makao ya milele, mahali ulipoandalia wakupendao, ni wale walioshinda roho ya uoga, roho ya ubinafsi. Tusaidie tuzime hiyo roho katika makambi haya. Tutakapoondoka tuanze safari nyingine, tukirudi mwaka mwingine kwa ajili ya makambi, tusimuliane makuu uliyotutendea, baraka ulizotupatia baada ya kuua mzizi wa fitina ambao ndio ubinafsi wenyewe. Asante Yesu kwa kuwa utatuwezesha kuishi na kutenda kama tulivyojifunza kwa jina la Yesu, amina. Mungu atubariki sote.